Kutokea Twitter kuna jamaa mmoja anaitwa Lubasha Junior ambaye ameposti posti moja fulani hivi asubuhi, anauliza kwamba Konde Boy alikuwa anasema hii ndiyo hiti. Ukiangalia posti hii ina comments nyingi sana ambazo ni nzuri pia ni mbaya. Hebu tupitie baadhi ya comments ambazo kidogo zimeshake my head, yani zina hoja fulani hivi ambazo ni conducive kuhusu mkwaju mpya wa Harmonize ambao unaitwa Ushamba. Bana, tuanze na comments hii hapa. Jennifer Joseph anakuambia mjinga mmoja huyu, daily nyimbo zake ni za vijembe tu, toka atoke kule kaishiwa creativity kabisa. It means kwamba tangu Harmonize alivyotoka Wasafi ameishiwa creativity kutokana na huyu mdada Jennifer anavyosema. Sasa wewe kama shabiki, hii kitu imekaaje kwako? Yani kwamba Harmonize kaishiwa creativity, yani ubunifu toka alipotoka Wasafi, ndio maana nyimbo zake mpaka sasa ni za vijembe vijembe. Na kutoka katika post hiyo hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa Salum, yeye ka comment kwamba tuvumilie, labda ana nyingine atatoa, maana Konde Boy kwa ahadi za uongo bora Gwajima, maana alishasema kwamba atafungua redio Mtwara, lakini chenga, mara Konde Boy mgahawa, lakini chenga. Sema nyie Makonde genge lake linamdanganya, yani Konde Gang inaonekana haiko vizuri. Sasa sijajua kama Salum anachokizungumza kina ukweli ndani yake, lakini jamaa mmoja anaitwa AZX ka comments moja fulani hivi ambayo nikaona kidogo ina ukweli ndani yake japo chembe. Anasema kwamba tuache unafiki, nyimbo ni nzuri ila sema tatizo sio nyimbo ya klasi ya mtu kama Harmonize. Hii nyimbo ingeimbwa na Whozu ingekuwa tamu sana. Yes, hii ni kama ina mantiki fulani hivi, yani I don't imagine kama Whozu angeipiga ngoma hii, maana style ya beat na the way mistari ilivyo inamfaa kabisa Whozu, hata kama ukisikiliza ile wapi ambayo Baddest 47 pia kati ya vocal ndani. Na usisahau ngoma inaitwa Ushamba ambayo Harmonize kati ya audio na video zote jana. Ebana, comments ni nyingi sana, yani nikisema nizisome zote sitomaliza leo. Sasa hizi ni baadhi ya comments ambazo za kuachia katika video hii uweze kuzisoma, kuzipitia moja baada ya nyingine, uone kipi unaweza kujifunza au kipi unaweza kukipata kutoka katika post hii. Comment ni nyingi sana, endelea kuenjoy kutoka Jof Info TV. Usisahau kusubscribe. Asante.